Habari za wakati huu, naitwa Beni. Karibu katika chaneli ya Ben KukuFarm. Somo letu la leo nimewaletea formula nzuri ya kutengeneza chakula kwa ajili ya kuku chotara ambao utawaandaa kwa ajili ya kutaga mayai. Ukitumia formula hii, kuku wako watakuwa watagaji wazuri wa mayai hapo baadaye, baada ya kufikisha ule umri wa kuanza kutaga mayai. Kama mara kwanza kupitia katika chaneli yetu, gusa neno subscribe liko chini ya hii video. Pia gusa kengele itakayojitokeza. Hii itatusaidia sisi kujua wangapi wanafuatia chaneli yetu na wanaipenda. Pia itakusaidia wewe kupata taarifa kila tuwekapo video mpya. Katika utengenezaji wa chakula cha kuku, ili kuku aweze kukua katika ule wastani ambao unahitajika, lazima viinilishe vyote muhimu vipatikane katika chakula hicho. Kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kupatikana ni protini. Protini itamsaidia kuku kuweza kukua kwa haraka na kujaza nyama nyingi na kuwa mtagaji mzuri wa mayai. Kitu cha pili ni wanga ambao watu ile inasema energy. Hii itamsaidia kuku katika harakati zake za ukuaji kumpa nguvu zaidi. Cha tatu ni vitamin. Hizi vitamin zitamsaidia yeye katika kumfanya labda awe na appetite ya kula chakula na pia kwa ajili ya kuboresha kinga za mwili wa kuku. Kitu kingine ni madini. Madini nayo ni muhimu kwa ajili ya kuimarisha mwili pamoja na mifupa ya kuku. Kitu kingine maji. Maji nayo ni muhimu kwa kuwa ni kiumbe hai. Na kitu kingine ni mafuta au fat. Hizi nazo ni ingredient ambazo zinahitajika katika chakula chako ili kuku aweze kukua katika ule kiwango kinachohitajika. Sasa twende moja kwa moja kuona formula yetu kuanzia starter, grower pamoja na layers. Tukianza na starter, formula yetu tutakayotumia ni hii hapa. Hii ni formula ambayo itakusaidia kutengeneza chakula cha vifaranga, yaani starter. Vifaranga ambao vitakuwa vina umri wa kuanzia wiki 0 hadi wiki 8, yaani miezi miwili ya kwanza. Formula hii inatusaidia kutengeneza chakula chenye ujazo wa kilo 100. Ina maana kama na wewe utakuwa unataka kutengeneza kilo 100 za chakula cha vifaranga, tumia formula hii kama ilivyo. Ina maana mfugaji ni vizuri ukamiliki mzani, kwa sababu hapa kila ingredient tumepima kwa kilo. Ila ikitokea unataka kutengeneza chakula kichache chini ya hii hapo ya 100, basi utakachokifanya, mfano za chakula hapo, kila ingredient au kila kitu ambacho nimechanganya kwenye hicho chakula utagawanya kwa 10. Jibu utakalopata ndo kipimo ambacho utafanya, utapima hizo ingredients chako ili uweze kutengeneza chakula chenye uzito wa kilogramu kilo 10. Haya, twende kwenye formula yetu. Kwenye formula yetu tumechanganya vifuatavyo: unga wa mahindi, yani dona, yani mahindi ambayo hayajakobolewa kilo 50. Tunachukua soya iliyosagwa kilo 17. Hii soya sasa unatakiwa uikaange ndo usage, au ununue ile ya kupima ambayo imeshasagwa, huwa inakuwa imeshakaangwa. Namba 3, unga wa dagaa kilo 12. Hakikisha unga wa dagaa ni ule ambao dagaa hawakuvunda. Namba 4, pumba za mahindi zilizokauka kilo 10. Namba 5, mashudu ya alizeti kilo 4.5. Namba 6, chokaa ya mifugo kilo 4. Namba 7, unga wa mifupa kilo 1.25. Namba 8, chumvi gramu 300. Hapa tuelewane, ni gramu sio kilogramu. Wakati premix gramu 200, wakati tunamalizia na toxin binder gramu 100. Hii toxin binder itasaidia kupunguza sumu katika chakula na kufanya chakula kiwe bora zaidi kwa vifaranga. Asante. Sasa formula hii ya chakula cha vifaranga ina kiwango cha protini ambacho ni 18% hadi 20%.
Hii inasaidia katika ukuaji wa haraka wa vifaranga kipindi cha wiki 8 za mwanzo. Sasa saizi tuangalie formula kwa ajili ya kuku wanaokua, yaani grower. Formula hii pia inatusaidia kutengeneza kilo 100 za chakula cha kuku aina ya grower. Chakula hiki huwa tunawalisha kuku kuanzia wiki ya 9 hadi ya wiki ya 18, kwa sababu mara nyingi wiki ya 18 ndipo kuku wanapoanza kutaga mayai. Tumesema tunatengeneza kilo 100, na ukitaka kutengeneza chini ya kilo 100 nimeelekeza kule kwenye starter mwanzoni. Hivyo kwenye formula yetu ya grower tunachanganya mahindi palaza, huu sio unga sasa, mahindi palaza yani yale yaliyo bondwa bondwa kilo 60, soya palaza kilo 14, lazima iwe imekaangwa kwanza. Namba 3, unga wa dagaa kilo 10, pumba za mahindi kilo 7, mashudu ya alizeti kilo 5, chokaa ya mifugo kilo 2.4, unga wa mifupa kilo 1.2, chumvi gramu 200, premix gramu 100 na pamoja na toxin binder gramu 100. Hivyo ndivyo utakavyovichanganya kwa ajili ya kutengeneza chakula cha grower. Zingatia vipimo sahihi na ingredient sahihi. Katika grower kiwango cha protini kinashuka. Katika formula yetu ya grower kiwango cha protini kitashuka kidogo na kufikia asilimia kati ya 16 hadi 18, tofauti na kule kwenye starter tulisema ni 18 hadi 20. Hii tunashusha kwa sababu haitakiwi protini iwe zaidi kwenye kuku aina ya grower kwa ajili ya kuandaa waendelee kukua vizuri na kwa haraka na kuandaa kwa ajili ya swala zima la utagaji wa mayai. Ndiyo maana tunaamua kufanya kushusha kiwango cha protini. Formula ya mwisho ni Layers formula. Hii ni formula ambayo ni maalum kwa ajili ya kuku wanaotaga, kwamba kuku wanaotaga utawatengenezea chakula kulingana na formula hii hapa. Formula hii itakusaidia wewe mfugaji kutengeneza chakula cha kuku wanaotaga au wamefika umri wa kutaga. Kuku hawa ni wale wa kuanzia wiki 10 na kuendelea hadi pale watakapoacha kutaga. Formula hii nayo ni kiwango chetu ni kile kile kilogramu 100, na ingredient ambazo tunatumia kutengeneza chakula hiki ni zile zile, ila kiwango cha ingredient, yaani vipimo vya kila malighafi tunayochanganya ndio zinatofautiana. Hivyo katika kutengeneza chakula sasa cha kuku wanaokua, ingredient ni zile zile kuanzia starter, lakini tu kiwango ndio vinatofautiana. Hii formula utachanganya mahindi palaza yatakuwa ni kilo 55, soya iliyopalazwa kilo 13, unga wa dagaa kilo 8. Ila kumbuka nimesema soya lazima iwe imefanya nini? Imefanya nini? Imekaangwa na kusagwa na kupalazwa. Isipokaangwa utapata mayai. Unga wa dagaa wawe ni dagaa ambao hawajavunda au kuwa na hali ya kuoza, kwa sababu wakiwa wamevunda au wana hali ya kuoza, kuku wako watakuwa wanapata magonjwa ya mara kwa mara. Ili kuepusha magonjwa, hakikisha unatafuta unga wa dagaa ambao hawajavunda. Pumba za mahindi kilo 12, mashudu ya alizeti kilo 6, chokaa ya mifugo kilo 3.5, unga wa mifupa kilo 2, chumvi gramu 300, premix gramu 100 pamoja na toxin binder gramu 100. Hizo ndizo ingredients utakazozitumia katika kutengeneza chakula cha kuku ambao wanafanya nini? Wanataga. Hapa ukizingatia hivi na ukawa umewatunza kuku wako vizuri, basi tegemea kupata mayai ya kutosha. Katika formula hii sasa, kiwango cha protini Ni wastani 16%. Kiwango hiki ni kizuri kwa ajili ya kuku wanaotaga. Kiwango hichi tumezingatia na kuhakikisha madini ya calcium yanaongezeka kwa sababu ganda la yai linatengenezwa na madini ya calcium. Ndio maana ukiangalia hapo kwenye masuala ya madini tumepandisha juu, wakati protini tumeshusha chini. Hivyo ukitumia formula hii, hakika mzunguko wa mayai utakuwa mzuri na utapata mayai ya kutosha. Karibu Ben KukuFarm. Wakati wa kutumia chakula ulichotengeneza kwa kutumia formula hizi, hakikisha unafuata ratiba sahihi ya chanjo wa kuku wako. Pia kuku wako hakikisha unazuia magonjwa, yaani unawatibu kuku wako pindi wapatapo magonjwa kwa dawa sahihi kulingana na umri. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kufanya ili kupata matokeo mazuri katika ukusanyaji wa mayai hapo baadaye. Asante kwa kunisikiliza. Asante kwa kuchagua Ben KukuFarm Channel. Gusa neno subscribe, gusa kengele itakayojitokeza, malizia na all. Hii itakusaidia kupata update zote za video tunazoziweka kila siku. Zinakuja formula nyingi za kuku kama vile broiler, layers pamoja na kuku wa kienyeji. Formula zinakuja soon. Tupo pamoja nanyi siku zote. Asante.